Can I project 20 years to come? Na niseme miaka 20 najiona pale. Na ndiposa niweze kufikia hiyo miaka 20, maybe kuna mambo nitawacha kufanya na kuna mambo nitaanza kufanya. Katika Habakkuk 2:2, Habakkuk 2:2, the Bible says, write the vision and make it plain on tablets that he may run who reads it. The Bible inasema write. Write. Bwana asifiwe. Andika. Write. Write. Do we have our plans written somewhere? Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, do you have your plan written somewhere? Na usingoje akupe, muulize tu, usingoje ajibu. Hiyo ni swali tu la kufikiria. Je, uko na mpango wako umeandika mahali? Do you have your plan written somewhere? Umeuliza hilo swali? Bwana asifiwe. Maybe kuna vile nimekuwa nikitumia resources, kuna vile nitafanya changes fulani ndiposa niweze kutimiliza yale maono ama ile plan ambayo nimeipanga. Bwana asifiwe sana. Is your plan written? Habakkuk aliambiwa kwamba write the vision and make it plain on tablets that he may run who reads it. Me, when I came in this church, I saw something that was written by pastor there. Bwana asifiwe. Kama mchungaji angeandika hiyo maono, pengine haingetekeleza, haingefanyika. It will not have been fulfilled. But because he wrote it down, Bwana asifiwe. He wrote it down. People saw it, he saw it. Wengine wetu tukakuja tukaona tukasema, haya mchungaji, hii ndio kanisa tunajenga, nitapeana hiyo kanisa ijengwe. Why? I can see it. It's not real, but I can see it. Bwana asifiwe. Can you see your plan? And can you write it in big letters? Put it somewhere. Maybe there is someone out there who is supposed to fund that plan, but it is not yet written. Maybe kuna mtu ambaye anafaa kukupeleka shule mahali, lakini haoni huo mpango. Kuna mtu ambaye anafaa kukusupport somewhere, but when the plan is not written, you cannot see it. I cannot see it. Mtu mwingine hawezi iona na tuna miss opportunities. Bwana asifiwe sana. Can we purpose? Kama ningekuwa hapa next week Sunday, ningekuja tufanye a recap na tuone ni wangapi waliweza kuandika plan, and then we pray together on those plans. And I believe Pastor will be able to take that up so that we pray for those plans. I'm feeling, Pastor, they can bring those plans here. And then we pray for those plans so that over this week, prayerfully, tukiomba tunaambia Mungu, Mungu, I want to live effectively. Na ndiposa niishi effectively, I have this plan. Ninapeana mbele zako. Bwana asifiwe sana. Ndiposa kama kuna kipawa nimepewa, hiyo kipawa kifanye kazi. Kama kuna skill nimepewa, hiyo skill ifanye kazi. Bwana asifiwe sana.